We are telling the farmers, can they grow the appropriate crop varieties? Apart from that, can they also plant at the right time? You can see that is why now we are calling them next week, almost when they are almost planting, to come and learn more from us and get planting material from KALRO and other institutions that are here.
Kuwahimiza wakulima wetu wakubali kwamba ubadilifu wa hali ya anga uko na ni wa ukweli na utakaa nasi, na kwa hivyo lazima tubadilishe mienendo yetu. Tukumbuke hapo zamani wazazi wetu na wazazi na wazazi wetu, kuna mimea walikuwa wanapanda ya kuvumilia anga. And as many crops as possible, ile tunaita diversification. Ndio at least kitu kimoja ikikauka, you are sure kuna kitu ambao unaweza kuvuna na upikie watoto wako. Ndio nawaomba hizi technology zote hizo, mihogo, sweet potato ziko huku KALRO na ziko available kwa bei, tutawauzia wakulima kwa bei ya rahisi.
We expect to see various technologies and also the management practices that will be taught to our farmers, institutions that will be with us, and any other stakeholder that is interested to anything to do with farming.